Lakini wasanii wengi ambao umewaona wamevalishwa na Martin Kadinda huwa nakuwa niko happy. I'm very selective na nani na nani namvalisha, lakini wachache ni Lady Jaydee mmoja wapo, Vanessa Mdee, Harmonize, siwezi kumaliza, wako wengi, lakini hao ni watu ambao ukiwavalisha you feel good kwamba umefanya kazi na mtu.
Nzuri, habari za leo.
Nzuri kabisa.
Kwenye mambo matano Martin Kadinda amehusika kwa kiasi gani?
Nimehusika kwa asilimia kubwa, lakini asilimia ndogo kumvalisha JD kwa siku ya leo. Muonekano ambao uko nao umetengenezwa na Martin Kadinda.
Okay. Kwa mwanzo mpaka mwisho kwenye kuliandaa vazi la kumvisha Jide JD kwenye tukio lake muhimu leo imekugharimu kiasi gani?
Labda niseme nigharimu muda kiasi gani? Naweza nikasema ni masaa 48. Yes, uzuri wa JD ni mtu ambaye anakuambia tu nina tukio langu. Hakupangii umvalishe nini, hakupangii umchagulie rangi gani, lakini anakuambia you know what I like na unatengeneza. So mfano kama leo ulikuwa na aina mbili za nguo, lakini nilipompa ya kwanza tu alipovaa akaniambia nimemaliza, sitaki nyingine. Kwa hiyo automatically ni mtu ambaye I think anaamini kwenye vipaji ambavyo Mungu ametujalia, karama tulizokuwa nazo, na pia nadhani ana imani na nani anampa kazi yake. Kwa hiyo I'm super happy the fact wananiselect mimi kuwa mmoja kati ya watu ambao wanamvalisha kwenye her projects and it feels good.
Okay. Ni nini na nini ambavyo Martin Kadinda anaviangalia kwenye kufanya kazi na msanii?
Kwanza ni kuweza kuheshimu utu wa mtu. Mara nyingi unajua tunatengeneza nguo au tunatengeneza mavazi tukijali kile tunachokitaka sisi ambacho tunaona kinamfaa, lakini ukijali utu na muonekano wa mtu unakuwa ni jambo kubwa. Cha kwanza kuwa unajali utu wake ambao uko naye, kuweza kumstiri na kumfanya aonekane elegant at the same time. Lakini pili, na prefer kujua aina ya event, na ni wageni wa aina gani mtu anaenda kukutana nao. Kama ni event yako una host au unaenda kuwa hosted, ni unaenda kwenye mazingira ya aina gani, na huwa na make sure pia rangi lazima ziendane na yule muhusika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavizingatia kwa haraka.
Okay, msanii yupi ambaye Martin Kadinda huwaga akifanya naye kazi anahisi kwamba yani kazi ya mikono yake inaenda kutendewa haki kadri inavyostahili?
Nikisema nitaje mmoja mmoja ni uongo, lakini wasanii wengi ambao umewaona wamevalishwa na Martin Kadinda huwa nakuwa niko happy. I'm very selective na nani na nani namvalisha, lakini wachache ni Lady Jaydee mmoja wapo, Vanessa Mdee, Harmonize, siwezi kumaliza, wako wengi, lakini hao ni watu ambao ukiwavalisha you feel good kwamba umefanya kazi na mtu.
Okay, kwa mtu ambaye sio msanii, ni mtu tu mshikaji wa kawaida, ana ndoto za kuvalishwa na Martin Kadinda, yani ni hela kiasi gani, yani ni mshiko kiasi gani akiwa nao unaweza kumwezesha kufanya kazi na wewe?
Ukiongelea brand ya Martin Kadinda, ukimwongelea Martin Kadinda ni kiasi gani kwa mtu wa kawaida anaweza aka afford kuvalishwa na Martin Kadinda? Mimi nadhani nimeondoka sana kwenye marketing kujitangaza, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaogopa wakiamini Martin most expensive designer, lakini for me ni designer wa Mtanzania wa kawaida kabisa. 99% of wateja wangu, nadhani 2% au 3%, tuseme 80, yeah, tuseme 80% ni Watanzania wa kawaida and 20% ni watu maarufu. Kwa hiyo hawa asilimia 80 ni watu wa kawaida kabisa ambaye anakuja atajichanga kidogo kidogo, atakupa advance yake ndogo hivyo, unaenda naye mpaka mnafanikiwa kukamilisha kile mnachokifanya. Kwa hiyo nadhani mimi ni designer wa Tanzania wote wa hali ya chini na hali ya juu.
Okay. Soko la kibunifu kwenye mavazi Martin Kadinda anaweza kulizungumzia vipi?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kiukweli kwa Tanzania tumesogea sana. Ukitaka kuangalia saizi maybe asilimia 70 ya harusi ambazo zinafanyika Tanzania kwanza zinavalishwa na wabunifu wa Kitanzania. Nadhani pia maybe asilimia 90 ya mavazi kwenye video za wasanii wa Tanzania zinavalishwa na wabunifu wa Kitanzania. Graduation nyingi tunavalisha Watanzania wenyewe. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri kwenye soko la ubunifu, tumesogea japo kuna wabunifu wengi sasa. Yaani hatuna chujio maalum, ila wabunifu tumekuwa wengi. The fact kwamba unaweza kutengeneza nguo yako Tanzania, maana unatoa ajira kwa Watanzania wengi zaidi. Yeah.
Okay, Martin, tuzungumzie hili miaka zaidi ya 10 kwenye ulimwengu wa fashion. Mi ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamu kwamba Martin Kadinda si mwaka mmoja wala miaka miwili amekuwa akishiriki kwenye kamati ya kuandaa Miss Tanzania, right?
Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sasa hivi ni kwamba warembo wetu hawana, yani jukwaa letu la Miss Tanzania halina tena ile nguvu ya kutengeneza warembo wenye nguvu kama ambavyo ilikuwa miaka ya nyuma. Naweza nikamzungumzia Wema Sepetu, yani wengi ambao walikuja kwenye industry kwa kupitia jukwaa la urembo, lakini sasa hivi moja kati ya vitu ambavyo jukwaa letu lina struggle ni kutengeneza mastaa wakubwa. Do you think nini ni shida?
Nadhani kwanza ni mfumo ambao upo na unabadilika, na ukisema kwa nini wa Miss Tanzania wa zamani walivuma kuliko Miss Tanzania wa saizi, nadhani tu ni labda kutokana na sehemu gani unaongelea kwenye kuvuma, kwa sababu mfano kama mimi ni mdau wa Miss Tanzania, ma Miss Tanzania watu waliopita hapa katikati tunawafahamu na tunawaheshimu na wamekuwa wanafanya vitu vingi, lakini nadhani kwanza wamejiondoa sana kwenye skendo, wamekuwa sio watu wa skendo kama zamani. Ilikuwa ni kwamba you can't control that, ila saa hizi wasichana wengi ambao kwenye kamati wako wanasimamia kamati ya Miss Tanzania wamekuwa tayari controlled kwenye limitation kwamba kuna vitu wasivifanye vikatoka public. Zamani kulikuwa hamna mtu ambaye anaweza kusimama nao. Yaani wakishatoka wakimaliza, ndio kamati ipo, lakini ilikuwa haiko strictly. Ndio maana unakuta stories zao zilikuwa zinatoka, lakini tunao wanafanya vizuri, na nadhani ni mfumo ambao wamejitengenezea kwamba nao hawaachii stories zao, hawaachii mambo yao yakaweza kujulikana kiurahisi. Kwa sababu nadhani mafanikio ya kwanza ni kwao kuweza kugusa mioyo ya watu wengi na kuweza kuleta mabadiliko. Hawa tuliokuwa nao wanafanya hivyo. Kwa kuonekana kwenye vyombo vya habari, kuwa na skendo sidhani kama ni mafanikio kwao.
Okay, tukizungumzia kwamba ni mabadiliko ya mifumo, Martin ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye kamati ya maandalizi. Una play part ipi kwenye kuibadilisha hiyo mifumo?
Kwanza sio mmoja kati ya wanakamati, ila ni mdau mkubwa wa Miss Tanzania, na mara nyingi nimekuwa nikialikwa kwenye shughuli mbalimbali za Miss Tanzania. Na kikubwa ni kwamba sisi tunachosaidia ni kuweza kuwafanya wawe na mental health inayoweza kuwasaidia wao kuweza kuendesha maisha yao. Ukiwaacha waende wenyewe, ukiwaacha ni kama vile unamchukua mtoto mdogo unamrusha kwenye mdomo wa simba. Obviously ni atararuliwa. Kwa sasa tunachofanya ni kuwatengenezea mfumo ambao watakuwa wanajua huku ni no zone and this is a yes zone, kwamba they should stick on doing a positive things for the society more than just being around the society. Yani, yes, umeshinda Miss Tanzania, what are you doing? Tutakuangalia Miss Tanzania ambaye amemaliza muda wake, lakini bado anaenda kuhakikisha Miss World Halima Kopo yuko busy katika kuchangia damu. Benki zetu za damu zinahitaji damu na kwa muda mrefu yuko busy kwenye kutangaza vivutio vyetu vya utalii. Kwa hiyo kabisa ni vitu vinavyofanya ambavyo